Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Nasimama hapa kwa niaba ya familia ya Justin Mkinga, baba wa marehemu kijana wetu. Kwa bahati mbaya, wazazi wako mbali sana, wako kule kusini, ziwa Nyasa kule ndiko waliko, na tuko nao kiroho, lakini wao tutaungana nao kwa wale ambao watasindikiza, tutawakuta huko wakitusubiri, kama ambavyo wenzetu wengine watangulizi wetu walivyozungumza kwamba wameshitushwa. Ni kweli sisi sote tumeshitushwa. Jana nakumbuka wawakilishi wa uongozi wa chuo walipokuja pale nyumbani, wakasema kwa hakika hatukuwa na taarifa za muda mrefu za kuugua kijana wetu. Ni kweli hazikuwa taarifa za muda mrefu, ni changamoto tu imetokea haraka haraka, na tunaamini kwamba vijana ni wenye nguvu. Hata sisi tulidhani kwa kuwa ni kijana mwenye nguvu angepata nafuu nzuri akaendelea na majukumu yake. Kwa hiyo hii surprise sio yenu peke yenu, hata sisi pia tumekuwa surprised. Lakini tuchukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa maisha aliyompa kijana wetu. Tunashukuru kwa sababu ilimpendeza na Mungu akaruhusu haya yatokee. Kama asingeruhusu, kwa hakika yasingetokea, hata angepata ajali mbaya namna gani. Waswahili wanasema angetoboa. Hata sisi tunaamini ingekuwa hivyo, lakini ukiona kwamba imekuwa hivi ilivyo sasa, basi na Mungu ameruhusu. Sisi tunashukuru kwa sababu Mungu imempendeza, ana makusudi yake. Sisi yetu ni shukrani, tunayapokea kama alivyokuja. Pia tunawashukuru uongozi wa chuo, asanteni sana kwa vile ambavyo mlimpokea mkaishi naye vizuri kwa muda huo mfupi. Labda alikuja tu afanyike ushuhuda, tujifunze kitu kwamba hata vijana nao wanaweza wakaondoka na watoto wakaondoka. Labda alikuja tu awafundishe umma huu kwamba mahali hapa tulipo ni mapito, tunapita, si makao yetu ya milele, makao yetu ni mbinguni. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru pia idara yake na fakati, watu wa elimu, tunawashukuru. Tunawashukuru wanafunzi wenzake na wanafunzi wote mlioko mahali hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tuendelee kuombeana. Mara nyingi huwa nasikia kwenye matukio kama haya wazungumzaji mbalimbali huwa wanasema hivi, tumuombee na mwingine afuataye baada ya huyu. Kati yetu kuna mmoja atafuata baada ya huyu, hatujui ni nani, lakini tuendelee kuombeana, pengine ni mimi au ni wewe. Tunawashukuru pia majirani pale nyumbani. Kulikuwa na majirani waliotukimbilia wakaja mpaka mochwari. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru madaktari na matabibu waliojitahidi kumsaidia kijana huyu kwa huu muda mfupi, lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mungu hatusemi wameshindwa, ila wamefanya kwa sehemu yao. Tuendelee kuwaombea na wale watakaosafiri, basi Mungu wetu akawe dereva katika safari yenu, mfike salama, mkamhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Na sisi tutaendelea kuomba neema ya Mungu ituimarishe, Mungu atupe nguvu ya kuweza kukabili msiba huu. Tumsifu Yesu Kristo.